Kila siku huleta mchango chanya au mchango hasi kwenye maisha yako. Lakini leo nitakufundisha mbinu 6 zitakazoifanya siku yako kuwa njema na kuleta mchango chanya kwenye maisha yako. Mbinu ya kwanza, panga siku yako usiku kabla ya asubuhi. Watu wengi hufanya kosa moja, hupanga siku yao wakati tayari ni asubuhi wanapokuwa wameamka. Lakini ili siku yako iwe njema, iandae kabla ya asubuhi. Yaani, kama unataka Jumatatu yako kuwa nzuri, hakikisha Jumapili usiku unaandaa Jumatatu yako kwa uzuri. Hakikisha unajua utaamka saa ngapi, utaenda wapi, utafanya nini, utakuwa na nani, utafanya lipi, kwa muda gani, ili siku yako isije ikakushtua, yaani kukusurprise. Hakikisha umeiandaa siku yako mapema. Benjamin Franklin yeye anasema, by failing to prepare you are preparing to fail. Yaani kwa kushindwa kuandaa umejiandaa kushindwa. Hakikisha unaipanga siku yako kabla ya asubuhi. Mbinu ya pili, kuwa na jambo la kushukuru. Sasa hapa unapokuwa umeamka tayari asubuhi, hakikisha unatafuta jambo lolote la kushukuru. Ziko shida na tabu nyingi ulizonazo kwenye maisha yako, lakini usizingatie hayo. Hakikisha unazingatia jambo moja la kushukuru. Huenda huna kazi, ukasema ninashukuru Mungu, nina ujuzi, nina elimu, ninashukuru kwa nafasi nilionayo, ninashukuru kwa uhai, ninashukuru kwa uzima, ninashukuru kwa afya, ninashukuru kwa mali, ninashukuru kwa watoto. Hakikisha unatafuta mambo yasiyozidi matatu ya kushukuru. Ninajua unaweza ukawa una shida nyingi, lakini hakikisha unatafuta mambo yasiyozidi matatu ya kushukuru. Jambo la tatu, unapokuwa sasa umeamka asubuhi, hakikisha unafanya ibada. Na hii ni kulingana na imani yako. Kwa nini kufanya ibada? Iko nguvu inayozidi mwanadamu, na hii ni nguvu ya kiungu. Unaweza ukawa ni Muislamu, hakikisha unaswali. Unaweza ukawa ni Mbudha, hakikisha una meditate. Unaweza ukawa ni Mkristo, hakikisha unaomba. Kwa nini ibada? Yako mambo mengi siku hiyo ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu, na hivyo nguvu ambayo si nguvu ya kibinadamu, ambayo iko nyuma yako, ambayo ni nguvu ya kiungu, hukusaidia kuikabili siku yako kuwa njema. Kuna hasara ambazo huenda usizipate kwa sababu ya nguvu ya kiungu iliyoko pamoja na wewe. Kuna faida ambazo unaweza ukazipata si kwa sababu ya nguvu zako, lakini kwa sababu ulikaribisha nguvu ya kiungu kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo hakikisha unafanya ibada, hakikisha unafanya ibada. Omba, omba nguvu ya kiungu ikukutanishe na watu sahihi. Omba nguvu ya kiungu ikupe hekima. Omba nguvu ya kiungu ikusaidie kuifanya siku yako kuwa productive. Omba nguvu ya kiungu ikutendee mema siku hiyo. Omba ulinzi kutoka kwa nguvu ya kiungu. Mbinu ya nne ya kuifanya siku yako kuwa njema, hakikisha unafanya mazoezi. Watu wengi hawana desturi ya kufanya mazoezi ya kimwili, na wengine wanaweza wakatoa sababu mbalimbali wakisema kwamba sina uwanja, sina eneo zuri la kufanya mazoezi. Lakini unaweza ukafanya mazoezi hapo hapo kwenye eneo lako. Unaweza ukafanya mazoezi pembeni ya kitanda chako. Unaweza ukaruka kamba siku ya leo ukaruka moja, kesho ukajikuta umeweza kuruka mbili, kesho kutwa tatu, kesho kutwa nne, hivyo hivyo kila siku ukifanya taratibu taratibu inakusababisha kuweza kufanya vizuri mazoezi. Unaweza ukapiga push up, unaweza ukakimbia kulingana na mazingira yako na namna ambavyo unaweza, lakini hakikisha walau unafanya mazoezi. Kwa nini? Mazoezi huchangamsha mwili, hufanya mwili kuwa active. Mazoezi hufanya akili kuwa tulivu. Mazoezi huondoa msongo wa mawazo. Mazoezi huondoa fikra mbovu. Mazoezi hufanya mwili wako kuwa imara. Mazoezi hudumisha afya. Na kumbuka, unaenda kuikabili siku kwa mawazo. Kwa hiyo mwili unatakiwa uwe na Burudani na pumziko, na mwili unatakiwa uwe active. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi. Lakini jambo la tano ni kwamba epuka malalamiko na taarifa mbaya. Asubuhi ndio huwa tunakuta missed call. Asubuhi ndio vyombo vya habari vingi vinatoa taarifa. Lakini hizo taarifa ni taarifa gani? Katika ubongo wa mwanadamu, kitu ambacho kinaingia cha kwanza kabisa huwa kinaisababisha siku hiyo kuwa. Kama utapata jambo la furaha, ukipata taarifa ya mtoto amezaliwa, siku hiyo huondoka kwa furaha. Ukipata taarifa ya promotion ya kazi, siku hiyo huondoka kwa furaha. Lakini siku hiyo ukisikia habari, ajali zimetokea, mauaji yamefanyika, vita vimetokea, uchumi umeporomoka, asubuhi asubuhi ukianza kuipata habari mbaya, utakufa kama mzee Eli kwenye Biblia, ambaye asubuhi asubuhi aliletewa habari ya kwamba kuhani, watoto wako wawili Hofni na Phineas wameuawa kwenye vita, na sio tu hivyo, sanduku la Bwana limechukuliwa. Mzee Eli akaanguka chini. Huyo huyo aliyetoa taarifa akakimbia tena kwenda kwa mkwe wa Eli, akamwambia, mkwe wa Eli, nimetoka sasa hivi kwa baba mkwe wako, nimempa habari ambayo nataka nikupe. Tumeshindwa vita, mume wako na shemeji yako wamefariki. Nimemwambia baba mkwe wako na yeye kwa presha ameanguka, alafu sanduku la Bwana nalo limechukuliwa. Mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito aliposikia hiyo habari inayoshtua asubuhi asubuhi, huyo akajifungua mtoto akasema Ichabod, yani utukufu umeondoka. Siku ilikuwa ni mbaya, mudi ilikuwa ni mbaya. Unataka ujue hicho kisa kimetoka wapi? Wewe unajifunza Biblia bwana. Sasa hiyo siku yako unaiandaa inakuwa njema kwa kuepuka taarifa mbaya, kwa kuepuka jumbe mbaya, kwa kuepuka taarifa zinazoumiza na kuharibu moyo. Hakikisha unakwepa taarifa mbaya. Hata wewe usiwaambie wengine taarifa mbaya. Mbinu ya sita, punguza matumizi ya mitandao ya kijamii. Huku kwenye mitandao ya kijamii kuna kutishiana kwingi, kuna kujilinganisha kwingi. Asubuhi asubuhi tu usiamkie Instagram, usiamkie TikTok. Sawa, ingia huko intentional, lakini kama hauna cha muhimu kabisa cha kwenda kujifunza, achana na huko, kwa sababu mimi Mabamba nitakupostia sahani kubwa ya samaki asubuhi kwamba nakunywa supu. Wewe una tabu, wewe ulilala njaa. Ukiangalia vile unabaki unasema mimi ndio nimefeli maisha, unajikataa. Mimi nitakupostia niko kwenye shopping mall kubwa, wewe unawaza hujanunua hiki na hauna fedha. Ingia huko intentionally, yaani kama ambavyo umenisikiliza sasa hivi, ingia kwa kujifunza na sio kuingia tu kwa kuzurura mitandaoni. Siku yako itakuwa njema. Asante, endelea kutulia hapa.
Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare maudhui haya kwa ndugu, jamaa na marafiki ili kila mtu aweze kubarikiwa na maudhui haya. Kwa huduma za ushauri na saha katika masuala ya kijamii, kiuchumi, mahusiano, afya ya akili, ofisi zetu zinapatikana Makumbusho, Dar es Salaam, Millennium Towers, floor ya kwanza, office namba 20, Virtuous Therapy. Pia unaweza ukaja physically ama unaweza ukapata huduma hii online. Book your sessions katika namba zinazopita kwenye screen yako. Unaweza kushiriki kuwezesha huduma hii katika akaunti zinazopita kwenye screen yako. Karibuni sana na Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu Endson Mabamba ni mtunzi na mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo Mtu yeyote asikudharau. Kitabu hiki kimejikita katika kukujenga kiroho, kiakili, kiuchumi na kijamii, lakini pia kinalenga kuwasaidia watu wote wenye msongo wa mawazo, ushauri na saha katika masuala mbalimbali ya kiroho, kijamii na kiuchumi. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu kizuri sana cha Mirathi na Mtazamo wa Kiroho, Kisaikolojia na Kisheria. Kitabu hiki kitakusaidia kukupa mwanga namna gani ya kufanya maamuzi sahihi katika swala zima la mirathi kwa kuangalia upande wa kiroho, kisheria, lakini pia jamii inasemaje inapokuja swala zima la mirathi. Kupata nakala zako, wasiliana nasi katika namba unazoziona kwenye skrini yako. Vitabu hivi vinapatikana nchi nzima. Karibuni sana.